Sasa ndugu zangu, ili yote haya yafanyike, ili yote haya yatimie, tunahitaji mfumo mpya wa kutawala nchi yetu. Tunahitaji mfumo bora zaidi wa kisiasa na kikatiba wa kuongoza nchi hii. Dhambi yetu ya asili ni ya mwaka 62 tulipotengeneza katiba ya jamhuri ambayo misingi yake ndio hii ambayo tunayo leo. Katiba yetu inasema hivi: rais hawajibiki kufuata ushauri wa mtu yeyote yule anapotekeleza wajibu wake kama rais. Sasa hebu fikiria, huyo rais ni Mungu? Katiba yetu imempa rais mamlaka ya kuamua nani awe huru na nani asiwe huru, nani afe na nani asife, nani aishi, nani apate ajira na nani asipate ajira. Katiba yetu imempa rais mamlaka ya kuamua bunge lifanye nini na lisifanye nini, mahakama ifanye nini au isifanye nini. Tumetengeneza mfumo wa kiutawala ambao hauwajibiki kwa namna yoyote ile kwa wananchi, kwetu sisi wananchi. Sasa hatuwezi tukaendelea na utaratibu wa aina hii. Tumeona miaka 5 ya namna ambavyo mamlaka ya rais yanaweza yakatumiwa vibaya yakaangamiza nchi. Sasa nchi hii, mtakapotupa dhamana ya kuongoza nchi hii mwezi Oktoba mwaka huu, lazima turudi kwenye misingi ya katiba mpya, tutengeneze katiba mpya. Naomba nifafanue hapa. Tutaanzia mahali ambapo tume ya Warioba iliishia. Hatutaendeleza walikoishia wana CCM. Tutaanzia kwa Warioba, kwa sababu Warioba alituwekea msingi mpya wa katiba yetu.